Haleluya. Leo tunaendelea na sehemu ya 4 ya kujifunza kwa somo hili la wewe ni nani. Na katika sehemu hii niliahidi nilipokuwa nikifundisha sehemu ya 3 tuongelee anguko. Anguko kidogo, alafu tutaona Mungu alivyokuwa akiwapa consequences za anguko. Akampa Adam na Hawa consequences za lile anguko. Na tunaiona hiyo katika Mwanzo sura ya 3. Kwa hiyo sitasoma mistari, wewe utasoma tu mwenyewe. Nataka nikuonyeshe tu, nikupe masimulizi katika Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 inaanza na Ibilisi kwamba yeye ni mwerevu, alikuwa yeye ni nyoka, alikuwa mwerevu, alikuwa skilled, alikuwa subtle, skilled into guile, into deception. Alikuwa mjuzi kwelikweli wa kujificha ficha, wa kuchanganya changanya maneno. Akawatokea Adam na Hawa, ambao wao walikuwa wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kivipi? Kumbuka tulivyoongelea sura na mfano wa Mungu, tulisema sura na mfano wa Mungu ni kwanza kabisa, anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu wakatawale. Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu ipo katika kutawala. Anasema wakatawale viumbe vyote. In fact, akasema watawale mpaka mazingira yanayowazunguka, watawale anga, watawale nchi, watawale na bahari, watawale dynamics zote zilizopo kwenye mazingira niliyoyaumba. Ndicho alichokuwa anakisema Baba. So that is their identity. Hiyo ndio ilikuwa utambulisho wao wa kwanza. Wao walikuwa ndio watu watawala, walikuwa ni watawala by nature, naturally, by supernatural. Supernaturally walikuwa ni watawala. That was their identity that they had. They looked like God. Walikuwa kama vile Mungu alivyo. Ni mtawala, ni mmiliki, ana utiisho. And then anazaa, anaongezeka. That's the nature of God. So anaongezeka yeye, no, yani mindset yake ni ya ku expand in terms of hapa duniani. Kwa sababu Mungu alivyo haongezeki wala hapungui yeye, kama personality yake, kama being yake, yeye yuko hivyo alivyo, amekamilika kabisa. Kwa hiyo ni lazima tukisema anaongezeka tuongelee kwa perspective ya hapa duniani, ya kuongeza, kujiongeza, yani kutawala zaidi, au niiweke vizuri zaidi, huko kutawala zaidi kulikuja na the need ambayo ilitokana na anguko, kwa sababu anguko ni kilichoanguka ni dunia nzima. Baadaye sasa tukija kuongelea anguko ni baadaye, lakini hapo mwanzoni Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Hizo ni aspects za Mungu sasa, and that is who he is. Hiyo ndo taswira ya Mungu, hiyo ndo picha ya Mungu, kama unataka kuongelea kwa mtazamo wa kutazama, wa kuona. Hebu nionyeshe picha ya Baba. Picha ya Baba ni anazaa, anaongezeka, anayajaza nchi, anatiisha, anatawala, anamiliki vyote. That's his photo. It's not an image, a pictorial image. It is a spiritual image which is beyond those words that have been spoken, but those words represent a bigger image that cannot be discerned otherwise than through the words. Kwa hiyo huwezi kupambanua zaidi kidunia, kwa sababu Akili yangu na akili yako ziko very limited, ziko limited kweli kweli, ziko limited kwenye mazingira haya tunayoyaishi: joto, jua kali, baridi, vitu vya kufanya vya mwilini tu, vya kuona, vya kusikia, vya kunusa, vya kuonja, vya kuhisi. That is how we are limited. So we cannot comprehend what it means when he says, let's make man in our image. In the image of God, let's make man. Kwa mfano wa Mungu akamuumba. And the image means a perfect mirror, a mirror representation of God here on earth was man. That hiyo ilitokea katika, ukisoma katika Waebrania sura ya kwanza pale mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema Jesus is the express image of the Father. So compare the two. So the mirror image, our mirror image was not this flesh, this body. Tuliona sehemu ya kwanza nikielezea kwamba actually now man is spirit. So there is more about me than, I mean, which is represented by those words that God spoke. Zaa, ongezeka, tawala, miliki, tiisha. Zaa, ongezeka, tawala, miliki, tiisha. Then naweza nikaziacha hizi tatu, zaa, ongezeka, ni mbili, nikabakia na hizi tatu, tawala, miliki, tiisha. Hizi ni aspects unique sana ambazo mtu alizipoteza. Sasa hapa kwenye hii sura ya tatu tunaendelea hapo. So it was flashback on the image of God. What is actually the image of God in man? Those words that were spoken by God, that let us make man, that this man may have dominion. So dominion is the image of God. It will still be a problem kwako kama utataka bado kucomprehend haya mambo kimwili, because they are not comprehensible physically. So what is the image of God? Naona kuna mwanga wa jua hapo unanisumbua. Okay, this is better. What is the image of God? Kwa hiyo image ya Mungu ni hayo maneno sasa aliyosema, yana represent, yani yale maneno ni kama kichwa cha treni. Treni lenyewe refu, ukiliona huko nyuma refu kweli kweli, lakini linakuwa represented na kichwa. So those words, I mean, that's how desperate humanity is regarding the things of the spirit. Why? Yani that is the fall. Yani hicho ndicho tulichojitwalia kutokana na fall. We have acquired ourselves in an inability to comprehend God. Because our comprehension is usually through the brain, the mind, and this mind is not designed to comprehend God. Yani software tulionayo inaitwa akili haiko designed comprehend Mungu. It's a software. But there is a software of God that can enable you to comprehend him. That software ni roho ya Kristo iliyoko ndani yako. By it you comprehend. You just know. And you don't need to go into a mind process of understanding. No, you just know the things of God. Okay? Kwa hiyo hapa sasa bwana, sijui ni bwana nyoka, ni nyoka tu au shetani akamtokea Hawa akamwambia kitu kinachofanana na kile alichomwambia Yesu alipokuwa akimjaribu kwenye Mathayo sura ya 4 pale na Luka sura ya 4. Akamwambia eti Mungu amesema kwamba Msile matunda yote ya huu mti. Okay, fast forward. God, that's the devil saying, God is hiding something from you. When you eat this fruit, mtakapokula hilo tunda, mtakuwa kama Mungu, mkiwa na ujuzi wa mema na mabaya. Look at the image of the devil. Yani Ibilisi uongo wake kwamba ujuzi wa mema na mabaya ndiyo identity ya Mungu. That is who God is. God is both good and evil. And you can be both good and evil and it will be fine. No problem at all. You will not die if you are evil as well as good. So wale jamaa wakavamia hiyo salesmanship, sales presentation ya shetani, ya nyoka, wakaivamia na kuisubscribe kwamba this is what we would like to have. Wameivamia wakasubscribe, and then the rest is a story. Ndio tutaenda kuiona sasa. Kwa sehemu inayofuata tunaona hapa nimeanza kuonyesha tu presentation, ilikuwa ni marketing presentation ya shetani kwa hawa sole proprietors wa dunia. Ni proprietors wa dunia. They were proprietors. Everything on earth was rendered to them. They owned it. And then they ended up just surrendering it to the enemy for their lack of knowledge. Kwa hiyo Ibilisi alikuja kuambia kwamba wao kumbe hawafanani na Mungu. Ili wafanane na Mungu ni lazima wafanye nini? Wale tunda la mti wa katikati. And kufanana na Mungu, what the devil said is knowing, is not knowing, not just maarifa hapa kichwani. Sasa kwa mtu wa leo hii, yeye nafikiri ni maarifa hapa kichwani, just knowing a lot of things, of good things and bad things. No, it's actually, it doesn't just end up by just having this mental assent. It goes further. That knowledge just sinks into your being and transforms you into that identity. You become evil actually by knowing evil. And knowing means connecting. By joining evil, you become evil. Unakuwa mbaya. And that is what happened. Ukisoma kuanzia sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6. Sura ya 6 ndo final. Mungu anasema, I have repented that I have made man. But because man has become so evil and the trends are increasing evil. Sasa tuendelee sehemu inayofuata na impact ya kile ambacho walikifanya kwa mujibu wa Mungu. Impact ya ambacho Adam alikifanya kwa kumtii shetani kwa mujibu wa Mungu. Just as an introduction.